Mstari wake wa 7. Dunia kwenye naenda ni pabaya. Kama familia haitakuwa sawa, dunia tunaenda ndani ni shida. Naogopa sana kwa hii nyakati, kwa sababu familia mingi hazijajua kwenye tunaenda. Maisha iko vigumu, na tuna haja familia zifunguliwe. Yawezekana unaweza somesha sana na kadhalika, lakini tuna haja tukaone unapatia watoto yako neno la Mungu liwe ndani mwao, kwa sababu kwa leo dunia iko mbaya, mko ba fimasoni ba kankari na watu wa kila aina. Ndio maana usishangae umemsomesha hivi hana Mungu ukamwona amekuwa mlevi na analewa sigara. Katika maisha ya Kikristo, kila mtu atakayetaka kesho apate mtu wa maana katika familia, wazungu wamuone, bahakikishe kwamba ni mtu mwenye atakuwa neno la Mungu. Kuna magonjwa tatu. Mtu akimaliza gonjwa hakuna kenye unaweza fanya. Bana krize, ana kila kitu. Gonjwa, magonjwa ya mwili, magonjwa ya akili hayo sisemi. Hiyo magonjwa ni mbaya. Mtu ana elimu na ana kazi nzuri na ana franga, anaweza kuwa ni mwalimu na mwenzao mwalimu, lakini unaweza kwenda kuwakuta banapokea mshahara sawa sawa, me projet ya huyu na huyu iko tofauti. Mule ndani mnaweza mkaonekana mwakili yake mko kaso. Akipata mshahara hana ufahamu ya kufanya mshahara wake. Na ukizalika na baba kama na huyo hawezi enda mbali. Lazima kijana unapoikala pale kuna maneno tatu ufamilia wanapaswa pigana, wanapaswa tira attention nayo, ili msije mkaingia majaribu na jina la jamaa likafanya nini. Ya kwanza, uelewe kama kuna kwaka asubuhi na mchana na magharibi. Mtoto mdogo anayetambala, huyu mtu yuko asubuhi. Kijana mwenye amemaliza grade na lisansi kwa mchana, aliyezeeka nikaonyesha jioni. Ole wake anayecheza mchana, jioni yako utakuwa wapi? Unaweza sahau cha kufanya ndani ya mchana, lakini leo jioni inakuja, na kama jioni itakuja utafanya nini? Inapofika jioni ni wakati mtu ana miguu tatu, fimbo. Na vijana mko mchana, haungelicheza, haungeliingia kumangura, haungelifanya mapulanga. Hapana, hii ni wakati wa kutafakari. Waikalisha kichwa fasi moja, waikale kuneno la Bwana, uliza Bwana, nitapita wapi? Familia yenyewe naweza kubali kuikala ndani ya Yesu, chochote wanachoweza kuomba wanaweza fanya. Tujifunze sana kuikala ndani ya Yesu. Tukiikala ndani ya Yesu, Biblia inasema kenye tutaomba tutafanyiziwa. Kuna jamaa wanaita jamaa ya Yese, tulikuwa mfungulivu wa jamaa. Huyu Yese ni mtu wa Bethlehem na alikuwa mshamuka kama hao na alikuwa na watoto kama si. Lakini siku moja kulikuwa mtu alikuwa apotre mwa ile wakati banamwita Samueli. Na Samueli yeye alikuwa charge kupakala mafuta wafalme na watu kadhalika. Akaitisha watoto yake, na kuna watu alitayarisha ya kwamba ndio wao wanaweza kwa mfano, na akajikuta kuna mmoja alitosha kuplus.
Kule shule bakamuima kila kitu bakamuima. Kamata Shamu na Yonadabu akaweka mpaka bakafika elimu ya kukuwa ba chef d'état major, na akaelewa kwamba mimi Yese nina watu wa maana kwa akili zake, na akaelewa kwamba hakuna mtu mwingine anaweza vuka hapa. Bakaanza ibada, bakaita bakwa wote wa mji, bakaacha kijana banamwita Daudi. Yese akawaza na watu na akawaza isawa ni sawa. Ni kweli kuna mtu aliyetosha huyu ndugu kujia ya mfalme, na si mwingine ni familia yake. Bazee mingi wameharibisha kizazi cha wenyewe. Uwezekana hizo siku Samueli Yese hakuelewa vyenye iko ndani. Ndio maana nimpenda Yakobo kwa sababu yeye tulizungumza na wenzetu, alipoangalia Rubeni akaangalia na Yuda, akakutana wale watu habana kichwa sawa, na alipoona habana kichwa mzuri akashoneshea mwisho kanzu. Na kilituma anamshoneshea kanzu, tuliona vitu karibuni vingapi? Vinne. Ya kwanza alipenda kapatwa kumzika, tukasoma ile maandiko. Ya pili alikuwa anaona Yusufu kama ni mtu mwenye anaweza kuongoza wenzao, na akaona kama ni mtu mwenye kwa Mungu kubwa, akamshoneshea kanzu. Nikaambia benzetu na niko nakwambia na wewe, habaonake mtu gisi unaweza ona mtu. Kila mtu aliokoka na anapenda jamaa yake ende mbali, kitu cha kwanza unaikala katika Kristo. Acha ubaguzi mama mu watoto. Hawezi jua mwenye hata kutosha kafungu. Nitabiri nyumba ya Yese mna mfalme sasa yuko. Akamuita, ndugu yangu, nataka kuuliza saa hizi. Sasa nataka kuuliza sasa, watoto yako wote ni hawa? Mzee, hakuwezi kuwa na mwingine. Akasema, acha, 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 acha. Ule haiko kusemewa. Huyo si mtu. Huyo hana Kenya anaweza jifaharia. Tulitupaka kupori ni leo kunafanya miaka mingi yuko huko na hata tumshinda tunamuelezea sababu hana faida. Unajua wakati watu wako wanakuona hauna faida, kumbe Mungu yuko anakuona hapo faida. Samuel akasema okay, unjo Mungu. Bwana asifiwe sana. Akasema mimi kama nabii, kama mimi ni apotre, mwende mumulete. Nyote Israeli musimame muchungi mpaka saa tafika huyo mtu ndio tutaika. Biblia inasema ya kwamba bakatuma mtu mpori, balipofika kwenye Daudi iko kwenu kuna vete una kwetu kunini? Ndio tafuta mfalme na mkunijulisha na mkuniinvite na sikusikia hata mlisikio yangu kama kuna sasa. Ai, Daudi alinyamaza. Mtu mwenye anabeba ufalme hakwake mtu wa kusema mingi. Siku utajua kama hauna mtoto na iona iko inasema sema mingi. Hauna mtu. Mshamuke kwa anaongea ongea mpaka wewe mwenyewe unajiuliza mshamuke anaongea nini unakosa. Daudi akakamata fimbo na mkoti akaenda. Biblia inasema Daudi alipofika bakamsimamisha. Biblia inaongea kwamba mafuta yakateremuka, batu yote wanaona, ndugu zake zinaona na baba wanaona. Ukikala ndani ya Yesu, haijalishi umekataliwa, haijalishi umedharaulika dada, haijalishi wanakucheka, niko nakwambia siku moja Yesu atakuheshimisha mbele za watu. Mafuta kapana pa banauliza Mwisraeli, mlikosa mtu tafuta tafadhali, hata kote atakokuwa huko batakutafuta. Nyumba ya Yese bako wanajua saba wa munane walikuwa hawamjui, na ile ikawa ni maisha yenye ile jamaa nao kila fete walifanya hawakumwita Daudi kwa sababu hana valere kwao. Vile Vile kama vile na wewe kwenye uko nakuwa naikala watu wengi abakuinvite tena mpaka uko najiuliza ulifanya nini. Kitu cha kwanza, mtu atakikuwa mfalme mu maisha hakwake haraka, ndio neno la kwanza kitakachokuonyesha kama wewe ni tajiri, wewe ni mtu wa maana, haukuwake na wasiwasi. Daudi haijalishi alipakaliwa mafuta akarudia kupona. Kila kenye kimezuiza maisha yako natangaza kikuondokee, upate neema. Ona baraka kwa ule mama, ona miujiza inaenda simama mpaka kanisa letu panaenda shangaa. Piga Yesu ara baba. Naona upako wa Roho, naona mafuta yanaanza tembea. Mwenye atatembea mwa hii mafuta asubuhi ya leo, Bwana atakuinua. Paliokukataa panaenda kuitika dada. Robo saka ya boshika. Mwambie leo njoo mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, ninaona mafuta yanakuitika leo. Mpaka taka naitike atakuitika. Yako inarudi tena. Baraka zako inarudi dada. Oh, utashuhudia siku ya leo. Nasema kama nabii, usiwe na shaka wala woga, kwa sababu kilichotupiwa kitakubaliwa. Hatukwenda kwa Kristo kwa kuikala ili tuikale tu, lazima tutafute jina, na anayepana jina iko banamwita Mungu aliye hai. Jamaa lenye jina waliimaka Daudi wakaliiba ile jina ya Daudi ya kifalme, baba yake aliliiba. Niko naongea maneno hapa kukuambia kwamba kabla hujafanya kitu maisha, habataulizako kwa mtoto wangu. Dada, usiwaze jamaa na kunywa six na mandale na kila kitu asema watauliza hii mtoto wa nani? Ah, nikuona tu wanapita. Mama hiyo walishakuwa waamini mai mwingine. Kuna vitu vingine uko naingia ndani hawatauliza kelele chini. Mpaka ufanye kitu kenye kinaweza tu mtu anamuuliza jina. Mwenye anakuwa kama mtu mwenye atatengeneza jina. Kitu cha kwanza hakwake na woga. Ya pili hana mihali. Ukiona mtoto mnyumba yuko anapiga piga wenzao, unajua kama hila haitaenda kafasi. Ndio niko natafuta kuelezea, natafuta mtu mmoja katikati yenu atengeneze jina la kwao. Nani mwenye kwa mjamaa mwenye na jina, mwenye anaweza tengeneza na wewe jina lako na atengeneze la watoto yako na la mtoto yako. Kama unakosa ule mtu, ina mwenye unaweza bana anatengeneza jina lako. Banamuita Yesu aliye hai. Na tulipofahamu kama Yesu anaweza tengeneza jina na kusaidia mtu, ndio maana tumemubana. Hatuende kwa Yesu kwa sababu ni Yesu anayetenda na haja choka kutenda na atatenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Soma Isaya 16:14.
Isaya makumi.
Usiniache. Tungali tunaenda na wewe kidogo. 16:14 mpaka 17.
Wale ambao walikutesa
Wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako.
watakuja kwako na
Nimesikia kuna mtu ameteseka. Wale waliokutesa wale wenyewe wanatuma wanalala bila kula, onalala ona kitanda na nyumba nzuri, na onalala kwa makaroji ya magonjwa. Wale waliokutesa ndio ninataka sasa. Machozi yako Bwana iko anaisikia. Ninaona mtu mmoja amelia kwa muda mrefu na ameteswa, hakuna aliyepita kwako. Yesu amenituma nikwambie, watakuinamia dada, watakuinamia, watakuinamia, watakuinamia. Wana wa watu wale waliokutesa, Biblia inasema watakuinamia. Twende.
Nao wote ambao walikudharau
Wenyewe walikudharau, na heshima ikifika, jina litafunguka. Kila yote aliyekuloga akazamisha jina la jamaa yako, leo naitosha maji mpaka jina lako litengamane, upate lale, upate kazi, upate.
Neema ya Bwana iko hapa. Baba kwa wapi? Mungu wa kweli. Shika. Rando roboshika. Heshima zao mtu amekataliwa, jina la jamaa liko limezimika. Naona Yesu anatembea. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Pokea.
Jina la Yesu.
Takarabosh. No sekaile. Sasa nataka mbele nianze kufanya kazi.
Kwa jina
Nataka ili kazi ifanyike hapa. Ah! Yeah! Paka yoshe. Maisha mapya.
Kwa jina la Yesu.
Maisha mapya.
Kwa jina la Yesu.
Haijalishi unabii, kipawa chako kime Rino sakayosh. Nyota iliyofungwa inafunguliwa. Vipawa vya Roho, vipawa vya Roho, vipawa vya Roho, vipawa vya Roho vitembee kwa hima za Jehova. Naona neema za Jehova zinatembea. Hatutaona kule juu. Hapa nataka nione, naona vijana wanaenda tangaza Injili. Injili yenyewe itahubiriwa Afrika. Nenda kwa nataka mbingu, nahitaji mbingu zifunguke Jehova. Nataka yes. Neema za Jehova, neema za haijalishi walikukatala, Yesu aende waitikisha wakupende tena. Dada, natangaza utatoka hapo utaona mkono wa Bwana. Si watu wa Mungu tunafanya vitu mchana, watu wako wanaona. Amen. Na hakuna nafasi zingine tunakimbilia kwa Yesu. Hatuna nguvu zingine, ni Yesu. Na gisi unaniona hapa, ile kenye unaweza kunipa ndio nifurahishe nisahau Yesu. Na ndio maana kesho usije ukaona tena wakati mwingine kakilema kakitembea, kakipofu kakaona, nini? Vinaona huko fasi yote tuko vilema viko vinatembea tu. Haiko hapa Ndosho tu. Bwana asifiwe sana. Hata vipofu vinaona. Na watu wanaona Mungu. Kweli. Hii kiti anaikala ndani aendelee kutulia. Embe. Vipofu waone. Penye hawana kazi. Akigusa mtu yoyote, kila sehemu ataingia mdunia, Bwana mjalie neema. Lora takaya. Lora basaka. Bwana leo nimetabiri.
Haleluya. Watu wanajua hatuwezi pana kitu ya gharama kidogo. Alafu kufanya show ya mama ya super ilitushinda. Pigia Bwana makofi. Aone tunahitaji tena baraka za maombi kutoka kwao.
Na tunasema asante. Amen. Najua mtu akizeeka ana haja tu kwa anakula kwa watoto. Na hii sio mwisho. Unaanza tu. Amen. Haleluya. Nataka kuwabariki. Amen. Na najua Mungu mwenyewe tunataita saa hizi atafanya juu yenu. Tuombe basi.
Baba, katika jina lako tunasema asante nini, lakini neema yako inatosha juu ya kanisa lako.
Asante Mungu wetu wa baraka. Tuongee nini? Neema yako inatosha juu ya kanisa lako.
Neema yako Mungu inatosha juu ya nafsi zako kwa ajili ya kutumika Bwana, wamepanda mbegu, wamevuna mbegu.
Yes. Haleluya. Haleluya. Bwana amepanda mbegu, Lazima wavune.
Maandiko yanasema apandacho mtu kuvuna, wape kuvuna.
Avunacho. Haleluya. Acha wavune.
Mbegu kubwa amepanda ndani yetu, amepanda katika kama vile sisi ni vyombo, fanya kazi yako, Tufanye kazi ya mwanadamu.
Neno. Wamepanda, wamepanda. Sisi ni vyombo tu, wamefanya. Haleluya.
Bwana iniko shuhudie Mungu, Sitaacha kusema wape kutumikia mbingu, Tunaweza pata vyote, Kupata ni
Badiliko kuu kuliko hili. Ndio. Batumikie mbingu. Oh, haleluya. Tusipopata mbingu, Yes.
pata mali na magari, Tusipokupata ni neema ya wokovu, Wokovu ni Mungu, ni baraka, miujiza, Kibali.
Tusipopata, ewe Yesu, tunaalika neema yako, neema ya kwenda mbali, neema ya kiutajiri. Haleluya.
Yesu, tunashukuru Mungu wasaidia na kuwatendea.
Tunashukuru, tunasema asante.